Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho kimetokea huko mitandaoni. Bwana, unaweza ukadhania kwamba labda wadau walikuwa kama vile wameipotezea au wamesahau, lakini kitu ambacho nimegundua ni kwamba Watanzania hakuna wanachosahau, hususan kitu kikishazungumzwa huko mitandaoni, usije ukadhania kwamba watu watakuwa wamekiacha kipite. Lazima ujue tu kwamba baada ya muda lazima watu watakuja kukushikilia au kukukalia kooni na kauli ambayo umeisema na ukaitangaza huko mitandaoni. So hicho ndo kitu ambacho tumekinotice kutoka kwa Mwijaku. Ni kwamba Mwijaku bwana amekumbuka au amewakumbusha wadau kuhusiana na kitu ambacho Diamond alikizungumza mwanzoni kabisa mwa mwezi wa saba. Kama nakumbuka vizuri, ni kwamba Diamond alishawahi kujitamba akasema kwamba sasa ameamua arudi katika mziki kwa sababu kwa muda mrefu kidogo alikuwa yuko bize na mambo yake ya kibiashara, mambo ya media na nini, lakini sasa hivi sasa ameamua kwamba anarudi kwenye mziki rasmi. Na katika kurudi kwake katika mziki amedai kwamba atakuwa anaachia ngoma kila mwezi na ngoma hiyo itakuwa ina trend namba 1 kwa mwezi mzima, which means kwamba akiwa anaachia ngoma kila mwezi ni kwamba atakuwa ana trend almost kila mwezi mpaka mwakani. Na amesema hivyo yeye mwenyewe Diamond Platnumz amedai kwamba atakuwa ana trend mpaka mwakani mnamo mwaka 2024, ambapo mnamo amesema kwamba mpaka mwakani ikifika mwezi Februari ndipo atawaachia wasanii wengine nao pia waweze kupata hiyo fursa au hiyo nafasi ya kuweza kutrend huko YouTube. So Diamond aliahidi hivyo bwana, na of course amekuwa akiachia ngoma back to back kama vile alivyokuwa amesema. Diamond amekuwa kweli akiachia ngoma back to back, lakini sasa pia wasanii wenzie nao pia wamekuwa wakiachia vile vile ngoma zao na zimekuwa zikichuana kwenye trend. Kama unakumbuka vizuri, Diamond aliachiaga ngoma na ika trend namba 1, Alikiba naye pia akaachia ngoma na Marioo haikufika trending namba 1. Harmonize naye akaja akaachia ngoma tatu mfululizo na zenyewe nazo pia hazikufika trending namba 1, kitu ambacho kilimpa jeuri zaidi Diamond Platnumz na akawa anazidi kujisifia kwamba hawa wasanii wengine nini ambacho kinawafanya wanafeli au wanakwama wapi kufika trending namba 1. So hicho ndo kitu ambacho Diamond alikizungumza tena kwa mara nyingine baada ya kuona kweli kile kitu ambacho alichokuwa amekisema akija yani amepita mule mule, yani na vitendo pia vimepita mule mule katika maneno yake. Sasa ikawa ni nafasi ya yeye kujitamba. Sasa issue ambayo imekuja kutokea hivi karibuni bwana ni kwamba Diamond Platnumz bwana alikuwa na track yake ambayo ilikuwa inafanya vizuri sana huko YouTube, na ni ngoma ambazo tumeshazoea kwamba uwaga akifanyaga ngoma na Wakongo uwaga zina trend na zinapata views wengi sana huko YouTube. Sasa hii hapa inakwenda kwa jina la Achi, ngoma ambayo amefanya na Koffi Olomide, yani Diamond amemshirikisha Koffi Olomide, na katika hii ngoma bwana ina takriban ya wiki 3 na ina views milioni 8 huko YouTube. Imekuwa kwenye trending namba 1 kwa muda mrefu sana tu, almost unaweza kusema kwamba ni takriban wiki zote hizo 3 ilikuwa iko namba 1 on trending. Kwa hiyo Diamond akawa kama unavyoelewa kujigamba kwa kwenda mbele na vitu vingine kama hivyo. Sasa kitu ambacho kimekuja kupindua meza siku hii ya leo bwana ni kuhusiana na release ya ngoma ya mtu mzima Alikiba. Alikiba bwana ameachia ngoma yake na Tommy Flavour na ngoma hiyo inakwenda kwa jina la Huku. Sasa hii Huku ya Alikiba na Tommy Flavour bwana imekuja kufanya mapinduzi huko YouTube, kitu ambacho watu wengi sana walikuwa hawaja expect kutokana na kwamba hii ngoma sio kwamba ni kali kihivyo. Kwa mujibu wa wadau mbalimbali wa mziki wa Bongo Flava huko mitandaoni wanadai kwamba hii ngoma sio kali kihivyo. Ukiangalia potential hii ngoma ya Huku ya Alikiba na Tommy Flavour na potential ngoma ya Achi ya Diamond Platnumz, unaona kabisa kwamba Achi ina power zaidi, lakini ndo hiyo hiyo ngoma ya Alikiba bwana imefanya mapinduzi huko YouTube kwa kufika trending namba 1, yani imeenda kumchomoa Diamond pale kwenye trending namba 1, kitu ambacho watu wengi sana nadhani hawaku expect, lakini ndo hivyo tena mambo yameisha kuwa. Kwa hiyo mpaka sasa hivi hapa ni kwamba tunavyozungumza Alikiba anaongoza on trending huko YouTube bwana. Ukipita katika trending tab utamkuta Alikiba bwana akiwa yuko namba 1, alafu kwa upande wa Diamond Platnumz akiwa namba 2 na ngoma yake ambayo inafahamika kwa jina la Achi. So Huku ya Alikiba inaongoza namba 1 ikiwa na siku 6 ikiwa na views 725,000. Achi ya Diamond Platnumz ikiwa namba 2 ikiwa na views milioni 8.1 ikiwa na wiki 3. Alafu kuna ngoma ya Loni Boy ambayo iko namba 3 ambayo yenyewe ina views 510,000 ikiwa na siku 13. So hivyo ndivyo mambo yalivyo bwana. Mambo ni moto kweli kweli. Huko mtandaoni, huko YouTube bwana, ubabe wa Diamond Platnumz umezimwa na Alikiba akiwa ameshirikiana na Tommy Flavour.
So imekuwa ni moja kati ya topic ambazo zimezungumzwa sana huko mitandaoni na katika page tofauti tofauti bwana wameposti kuhusiana na hiyo situation. Nataka nikuelezee baadhi ya page ambavyo zimeposti kuhusiana na hii issue. Kwa mfano kuna page hapa ameandika kwamba bwana na bado atapitwa mpaka na Ibra. Of course Ibra bwana naye pia anakuja na ngoma mpya hivi karibuni, itatoka tarehe 15 kama the way ambavyo yeye mwenyewe alivyotangaza. Umeona bwana, ambapo watu huko wanakuambia kwamba baada ya kupitwa na ALIKIBA na Ibra naye pia akija kutoa atampita vile vile. Okay. Page nyingine hapa amekuja ameandika kwamba bwana Tommy Flavour amchana Diamond Platnumz, amwambia kwamba abakize akiba ya maneno. Hii ni baada ya wimbo wa ALIKIBA huku kumtoa Diamond namba 1 on trending. Ikumbuke kwamba Diamond Platnumz alishawahi kusema kwamba atakaa namba 1 on trending mpaka Januari 2024. Lakini sio tu Tommy Flavour, maana Tommy Flavour aliandika kwamba Januari mbali sana, tuhifadhi maneno. Hicho ndio kitu ambacho Tommy Flavour aliandika katika ukurasa wake wa Instagram, kama vile kutupa dongo, kumtupia dongo Diamond Platnumz, kwa sababu Diamond ndiye alisema kwamba atatrend mpaka Januari mwakani, lakini Tommy baada ya kuona ngoma yake ambayo ameshirikishwa na ALIKIBA kufika namba 1 on trending faster tu na kumzidi Diamond, basi moja kwa moja akaandika hivyo kwamba Januari mbali sana tuhifadhi maneno. Lakini MWIJAKU naye pia hakubaki nyuma. MWIJAKU pia amekuja kuweka comment hapo akasema kwamba bwana, kuna mtu keshatolewa trending na mguu wake mmoja kama na maguo yake kama mashuka. Kuna mtu keshatolewa trending na maguo yake kama mashuka, huku tayari imempaza mtu mapema kabisa, kwa sasa kimya. Umeona bwana, hicho ni kitu ambacho MWIJAKU amekuja kuzungumza baada ya kuona kwamba track ya ALIKIBA ambayo ameshirikiana na Tommy Flavour inakimbiza huko YouTube namba 1 na kuvunja ile kauli ambayo alizungumzaga Diamond kwamba yeye ndiye msanii pekee ambaye atatrend namba 1 huko YouTube kuanzia mwezi Julai mpaka Januari mwakani. Umeona bwana? So hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa bwana. Lakini wadau mbalimbali nao pia wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na hii issue. Kwa mfano kuna mtu hapa anasema bwana, waganga wanatajirika sana msimu huu, wasanii wanacharuana balaa. Umeona bwana? Haya bwana, watu wanakuambia kwamba kwa sasa hivi waganga wanatajirika kwa sababu wasanii wanacharuana balaa. Haya, kuna comment nyingine hapa, kuna jamaa amesema kwamba bwana, acha tu tunyamaze. Hawa ni mashabiki wa Diamond Platnumz wamekuja wameandika hivyo kwamba acha tu tunyamaze. Kwa hiyo kweli bwana, inawezekana kwamba hii track ya ALIKIBA ambayo amefanya na Tommy Flavour kumtoa Diamond namba 1 on trending, mashabiki wamekuwa hawana cha kusema, imebidi tu wanyamaze. Nazungumzia mashabiki wa Diamond Platnumz, imebidi wakae kimya. So hicho ndo kitu ambacho kimetokea bwana. Ukiwa kama mdau, tuwekee maoni yako hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile kama bado hujasubscribe hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.